Hapa panaitwa kijiji gani?
Malolo B.
Malolo B.
Kimsingi bado tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini taarifa za awali za uchunguzi zinaonyesha kwamba ni tukio ambalo limeandaliwa aidha na yeye mwenyewe na akiwa kwenye chumba hicho kimoja, akiwa amelala na watoto wake kwenye kitanda kimoja, akajifungia ndani na baadaye ikapatikana hiyo nishati ambayo imesababisha moto uliopelekea kuchukua maisha yao. Na tunasema hivyo kwa sababu katika kundi la watu wanne mtu mzima ni yeye mwenyewe mmoja mwenye miaka 72, lakini hao wengine unaona wote ni watoto. Lakini hao watoto siku za hivi karibuni walikuwa wanaishi kwa mama yao, lakini kwenye jana na juzi hao watoto wamekuja kwa baba yao kwa ajili ya kuhitaji mahitaji.
Hapa panaitwa kijiji gani? Malolo B.
Na maana wenyewe ndio walitangulia kulala. Kaingia kwenye chumba changu majira saa 6 saa 7 kasoro. Nahisi joto, joto yani kama moto unakuja hivi, unakuja chumbani kwangu, yani joto limezidi. Inabidi niamke, nifungue mlango niangalie kuna nini. Nafungua mlango kutana na mambao yanalia ta ta ta, yanaanguka tu, moto ndo unasogelea kwenye chumba changu. Inabidi niwahi nikamchukue mwanangu na nipite mlango huku chini, maana mlango kule juu ushadaka moto. Nipite mlango wa chini nitoke nje na nianze kupiga kelele. Baada ya kutoka nje, nikapiga kelele kuomba msaada, watu wakaja na kuzimisha moto. Kuangalia ndani wakutana na watu wanne.
Hapa panaitwa kijiji gani? Malolo B.